Welcome to this program called Begin with God.
Karibu katika kipindi hiki kinachoitwa Anza na Mungu.
Friends, we're going on in our teaching call on predestination.
Rafiki, tunaendelea na mafundisho yetu kuhusiana na hatima ya kabla.
And now we're talking about the time.
Sasa tunazungumzia nyakati,
Because this is what Satan wants.
kwa sababu hiki ndicho shetani anachotaka.
He wants to us to distort the times.
Anataka kuharibu nyakati.
What time that God planned for whatever He promised.
Nyakati zipi? Nyakati ambazo Mungu amepanga kwa chochote alichoahidi.
Every promise of God is tied to God's timing, not our timing.
Kila ahadi ya Mungu imewekwa kwa wakati wa Mungu, sio kwa wakati wetu.
And this is what the devil wants.
Shetani ndo anachotaka hiki.
He wants, yes, you to be a believer, to believe what God said, but he'll harass you and harass you and wear you out.
Anataka sawa kuwa mwamini, amini Mungu anachosema, ila yeye atakusumbua, atakusumbua na kukudhoofisha.
And the most important way
Na njia ambayo ni ya muhimu ya kukudhoofisha imeshikiliwa na muda.
of wearing you out is tied up with time. And that is why today we find so many Christians, we find so many pastors, we find so many prophets, and we find so many apostles go before God.
Ndio maana leo unakuta Wakristo wengi, wachungaji wengi, manabii wengi na mitume wengi wanakwenda wakimtangulia Mungu.
Instead of waiting for God's time,
Badala ya kusubiri muda wa Mungu,
they go and run before.
wao wanakwenda wakikimbilia mbele.
Think of how many of them and how many of you and me
Hebu fikiria wengi wangapi wao ambao wewe na mimi,
have moved before God's time.
ni wangapi wetu tumekwenda tukitangulia wakati wa Mungu.
We thought it was God's time,
Tunadhani kwamba huo ndio muda wa Mungu,
and the devil will tell so many Christians who were under a pastor's leadership,
na Ibilisi anawaambia Wakristo wengi ambao wako chini ya utawala wa wachungaji, badala ya kusubiri,
he said, instead of waiting, they said, you know, you can do all this.
anasema mbona wewe unaweza ukafanya hili, wewe mwenyewe unaweza kuhubiri, angalia mapepo unaweza kutoa, ona watu wangapi umewaleta hapa kanisani,
You can preach. Look, you've been casting out demons. Look how many people you've been brought to the church. You have the strength to do it.
wewe umekuwa na uwezo wa kufanya hivi.
And so you rebel your pastor
Na hapo unajikuta kwamba unamwasi mchungaji wako, unakwenda kuanzisha kanisa lako na kujiita mwenyewe majina mengi badala ya kupata baraka na kibali cha mchungaji wako.
and you go and start out your own church and call yourself names without getting the covering of your pastor. This is what happened to Abraham.
Ndicho kilichotokea kwa Ibrahimu.
God told Abraham, you're going to have I'm going to bless you with your seed.
Mungu anamwambia Ibrahimu, nitakubariki kwa uzao wako.
And then he questions God and said, you know, Eliezer is going to inherit.
Na yeye anamuuliza Mungu,
I don't have children.
anasema mimi atakaye nirithi ni Eliezeri kwa sababu sina mtoto.
I have worked so hard.
Nimefanya kazi, umenibariki sana, umenipa mifugo, umenipa fedha, umenipa dhahabu,
Yes, you bless me. Yes, you give me cattle. Yes, you give me silver. Yes, you give me gold. Yes, you've given me wells of water.
umenipa utajiri, visima vya maji, umenipa vyote hivi, umenibariki, lakini sina mtu wa kunirithi.
You've given to me all this. It's blessed. But I have no one to inherit. All I have is this Eliezer.
Nilicho nacho ni huyu Eliezeri.
And God said, no, no, no.
Na Mungu anasema hapana,
It's not going to come out from somebody else.
huyo hatoki kwa mtu mwingine, anatoka katika viuno vyako mwenyewe.
It's from your very own bowels. And so he tells Sarah.
Na anamwambia Sara.
Sarah says, okay, it's from your bowels.
Sara anasema sawa, ni kutoka viuno vyako.
For me, I'm old.
Kwa hiyo kwangu mimi nimeshazeeka,
I've already lost my systems.
wakati wangu mimi umeshapita, mfumo wangu umeshakwenda.
It's gone. But in God's time, she did not know the plan of God, the time of God.
Lakini kwa wakati wa Mungu hakujua mipango ya Mungu, nyakati za Mungu.
In God's plan, He doesn't depend upon our circumstances.
Kwa mipango ya Mungu hategemei hali zetu.
What God planned, the mind of God, the promises of God is tied to timing.
Mungu alichopanga, mawazo ya Mungu, ahadi za Mungu zimefungwa kwa nyakati.
He says, in the fullness of time, God brought in Jesus.
Anasema kwa ukamilifu wa nyakati Mungu akamleta Yesu.
In the fullness of time, God would give Abraham his seed.
Kwa ukamilifu wa wakati Mungu angempa Ibrahimu uzao wake.
And so he tells Abraham, listen, Abraham,
Kwa anamwambia Ibrahimu, hebu sikiliza,
you are going to have a child.
utakwenda kuwa na mwana, anatoka kwenye viuno vyako mwenyewe.
It's from your very own bowels. Sarah says, okay, it's your bowels, not mine.
Na Sara anasema sawa, ni viuno vyako, si mimi.
I'm finished.
Mimi nimeshamalizika, siwezi kukupa mtoto.
I cannot get any more children. Take my maid, Hagar.
Basi mchukue mjakazi wangu Hagai.
And he took Hagar, and he had a son, Ishmael.
Na akamchukua, na anakuwa na mwana Ishmael.
Think of it.
Fikiria.
So Abraham now knows he can bear children.
Kwa hiyo sasa Ibrahimu anajua kwamba tayari anaweza kuwa na watoto, lakini Mungu ilibidi sasa ashughulike na Sara.
But now God has to deal with Sarah. So in the book of Genesis, let's read 17,
Kwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 17
and we read verse 1.
Tuangalie mstari wa kwanza
where I was speaking to you all this.
ambao nimekuwa nikiyazungumza haya yote.
And Abraham was 90 years old and 9. The Lord appeared to Abraham and said unto him, I am the Almighty God, walk before me and be thou perfect.
Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu.
And I will make my covenant between me and thee, and I will multiply thy seed exceedingly.
Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana.
I want you to see this.
Nataka uone hili.
Genesis chapter 12, God promised a seed.
Mwanzo 12, Mungu anamwahidi uzao.
Genesis chapter 15,
Mwanzo 15,
Abraham comes to God and complains.
Mungu anakuja kulalamika kwa Ibrahimu anakuja kumlalamikia Mungu, hujanipa huo mzao, Eliezeri ndiye mrithi wangu.
Abraham, oh, you have not given me a seed. Eliezer is my seed. And so from then on,
Kuanzia pale
Sarah gives Abraham his maid.
Sara anamtoa mjakazi wake kwa Ibrahimu na wanapata mtoto, na huyu anakuwa anaitwa Ishmaeli.
They get a son called Ishmael. Now look what God says in verse chapter 17.
Sasa angalia katika sura ya 17.
Abraham was 99 years old and God appeared to Abraham and said to him,
Abraham sasa alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea akasema nini?
what he says? Abraham, walk, I am the Almighty God, walk before me and be thou perfect.
Akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu.
Understand my times.
Elewa nyakati zangu, mimi ni Mungu mkamilifu,
I am a perfect God. When I promise you something, I will do it.
nikiahidi kitu nitafanya.
You have messed up.
Umeharibu, umeanza kulalamika,
You have started complaining. Then you listen to your wife, Sarah.
ukamsikiliza mkeo Sara,
Yes, I prove to you that you have the strength to deliver a child.
ndiyo ulithibitisha kwamba una uwezo wa kupata mtoto, lakini sasa nataka nikuambie, mke wako Sara naye atakuwa na mwana.
Now, I want to tell you, your wife Sarah will have a child. She is 90 years old.
Hapa Ibrahimu yuko miaka 90.
No, Sarah is now 90 years old.
Sasa Sara ana miaka 90,
And she's going to have a son from her very own bowels.
atapata mwana kutoka kwenye viuno vyake mwenyewe,
And his name shall be called Isaac.
na huyu ataitwa Isaka.
Let's go to verse 15.
Mstari wa 15.
And God said unto Abram, as of Sarah thy wife, thou shalt not call her Sarai any longer, but Sarah shall be her name.
Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hutamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara.
Okay, verse 16.
16.
And I will bless her and give her a son also of her.
Nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake.
Yea, I will bless her, and she shall be a mother of many nations.
Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa,
Kings shall be of her.
na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake.
Verse 17.
17.
And Abraham fell upon his face and laughed,
Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka,
and said in his heart, shall a child be born unto him that is 100 years old?
akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto?
And shall Sarah that is 90 years old bear?
Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa?
Verse 18.
18.
And Abraham said unto God, oh, that Ishmael may live and be before thee.
Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako.
And in verse 19, and God said, Sarah thy wife shall bear thee a son indeed,
19. Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume,
and thou shalt call his name Isaac.
nawe utamwita jina lake Isaka.
And I will establish my covenant with him
Nami nitafanya agano langu imara kwake
for an everlasting covenant, and with his seed after him.
kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake.
Hear me now.
Nisikilize,
You got to get this secret.
inabidi upate hii siri.
Here is Abraham.
Hapa ni Ibrahimu.
God says, walk before me and be perfect.
Mungu anamwambia nenda ukawe mkamilifu mbele zangu.
What I said, you must believe what I said.
Ninachosema lazima uamini.
You must believe that what I said has a time.
Lazima uamini kwamba ninachosema kinategemea muda.
Now he was laughing because he said, I am 100 years old and my wife is 90.
Sasa anacheka kwa sababu anasema mimi naelekea miaka 100, mke wangu miaka 90, inakuwaje?
How can she bear?
Anaweza kuwa na mwana?
I want you to see this.
Nataka uone hilo.
Verse 15, look what God says.
Mstari wa 15, angalia vizuri.
And God said unto Abram, as for Sarai,
Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo
thy wife, thou shalt not call her name Sarai,
hutamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara.
but Sarah. God changes his name.
Mungu anabadilisha jina lake
From having no children
kutoka katika kutokuwa na mwana kama Sarai,
as Sarai, you will now call her Sarah, calling her a mother of many nations.
sasa ataitwa Sara na atakuwa mama wa mataifa mengi.
This is what it says.
Ndivyo anavyosema.
Verse 16 says, and I will bless her and give her a son also of her.
16 anasema, nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake.
And I will bless her, and she shall be a mother of nations.
Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa,
Kings of people shall be of her.
na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake.
Look what it says. You need to recognize.
Inabidi utambue
Every promise has its time.
kila ahadi ina nyakati zake.
In 75 years old, he promised it.
Miaka 75 anamwahidi.
Now he's 100 years old.
Sasa ana miaka 100.
God says, I'm going to do it.
Mungu anasema nitafanya, ni wakati wangu sasa.
It's my time. Now in verse 21, look what it says.
Mstari wa 21 anasema,
But my covenant which will I establish with Isaac.
bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka.
Remember, before Isaac is born, God tells Sarah that you're going to have a son and his name is going to be called Isaac.
Kumbuka kabla ya kuzaliwa Isaka, Mungu anamwambia Sara, utakwenda kuwa na mwana, jina lake ataitwa Isaka.
Think of it.
Fikiria katika mawazo ya Mungu, kile ambacho Mungu amepanga, alikwisha kujua jina la mtoto ambaye atazaliwa.
In God's mind, in what God planned, he knew what was the name of the baby that was going to be called. Now he's revealing it to them and saying, Isaac will come out from your very womb.
Sasa anawadhihirishia na kusema Isaka atatoka kwenu.
Look at verse 19.
Mstari wa 19,
And God said, Sarah thy wife shall bear thee a son indeed,
Mungu akasema sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume,
and thou shalt call his name Isaac.
nawe utamuita jina lake Isaka.
So God names Isaac before he was conceived.
Kwa hiyo jina la Isaka Mungu alilitoa kabla hata huyo Isaka hajaingia kwenye tumbo la mama yake.
God changes Sarai's name even before she could conceive
Mungu anambadilisha Sarai jina kabla hata hajapata ujauzito
and says, your name shall be called Sarah.
na kumwambia wewe sasa utaitwa Sara
You shall be a mother of many nations.
na utakuwa mama wa mataifa mengi.
You're not going to be barren any longer.
Hutakuwa tasa tena, utakuwa na mwana
You shall have a son, and you shall call that son Isaac.
na huyo mwana utamuita Isaka.
This is before conception.
Hapa ni kabla ya ujauzito.
So they had to believe it, even though they made mistakes.
Kwa hiyo inabidi waamini hata kama walifanya makosa.
He said, you got to be perfect.
Anasema inabidi muwe wakamilifu, lazima mniamini,
You got to believe me. My time is the right time.
wakati wangu ndio wakati sahihi.
And so in 22, 21 says, but my covenant will I establish with Isaac,
Kwa hiyo 21 anasema, bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka,
which Sarah shall bear unto thee at this set time next year.
ambaye Sara atakuzalia majira kama haya mwaka ujao.
Are we together?
Tuko pamoja?
So you see, there is, for every promise, there is a set time.
Kwa hiyo unaona, kwa kila ahadi kuna wakati uliowekwa.
You got to recognize that.
Inabidi utambue hilo.
That is why every seed that of different trees,
Ndio maana kila mti wenye kila mbegu kutoka kwenye mti tofauti,
every fruit tree has its particular time.
na hiyo mbegu ya kila mti ina muda maalum.
We have the coconut tree that is about 10 years.
Mti wa mnazi ni miaka 10.
This, I'm talking about the original local
Ule mnazi wa asili wa mwanzo unachukua miaka 10 kuanza kutoa matunda.
takes 10 years to bring fruit. Today you have coconut trees that can take after 3 years have fruits.
Leo hii mnayo minazi ambayo miaka 3 inaanza kutoa matunda.
You can have mango trees that can take 4 to 5 years.
Unaweza kuwa na mti wa mwembe ambao unachukua miaka 4 5
These are dodos, mango dodo.
unatoa embe dodo
Those come from after the original dodos.
ambazo ni ile embe dodo yenyewe halisi, inachukua miaka 6 kuanza kutoa matunda.
That will take 6 years to bring forth fruit. So every seed has its time.
Kwa hiyo kila mbegu ina wakati wake,
It's embedded a time inside it.
imewekwa na muda ndani yake.
Today, the world wants everything fast, fast.
Leo hii dunia inataka kila kitu kwa haraka haraka.
And that is why you find these hybrid seeds.
Ndio maana unakuta hii mbegu ya kuchanganya ambayo ipo
that are available, it doesn't have the power to reproduce.
haina nguvu ya kuzalisha.
You understand me?
Umenielewa?
That seed that you take and put it into the ground,
Hiyo mbegu ukiichukua ukaiweka kwenye udongo haizai, kwa sababu ni mbegu iliyochanganywa.
it will not be able to produce because it's hybrid. But that original seed
Lakini ule mbegu ya asili ambayo ukiichukua ukaiweka kwenye udongo inazaa.
that you take and put it into the ground, it will produce. So here we are today.
Tuko hapa leo,
The world are producing seeds.
neno kuzaa, dunia leo hii
The world today are producing seeds. They have a seed bank
inazalisha mbegu. Kuna benki kabisa za kuzalisha mbegu ambazo unahitaji kuzinunua kila mwaka.
that you have to buy every year. This was happening.
Ndio kinachotokea.
Maize today, maize seed, maize seed, maize.
Wanaume, muhindi, mti wa mahindi au mmea wa muhindi,
Yes. Yes. The seed of the maize, before we would keep.
mbegu ya muhindi, kabla tulikuwa tunatunza.
And then after that, because we know these bags of seeds, these are seeds,
Baada ya hapo, kwa sababu tulikuwa tunajua kabisa tumetenga labda gunia hili ni la mbegu, kwa hilo gunia ndio linatumika kupanda.
so that to replant them. These days, you have to buy seeds.
Lakini siku hizi mbegu inabidi uzinunue.
Why?
Kwa nini?
Because those seeds that are supposed to be produced,
Kwa sababu zile mbegu ambazo zitakiwa zizalishe
this world cannot do it because it's hybrided
sasa hivi haziwezekani kufanyika, kwa sababu hizo mbegu ni mbegu za kuchanganya na uharibifu tupu.
and it's a mess. So after you buy, they produce, there's production.
Kwa hiyo baada ya uzalishaji ni kwamba ukishapata hayo mazao ni ya kuuza yote.
You all you have to do is to sell. Yes, all the harvest you have, you have to sell.
Yote unauza.
Why?
Kwa nini?
Because it doesn't have power.
Kwa sababu hiyo mbegu ulionayo haiwezi kuzaa, haina nguvu, haiwezi kuzaa.
Yes, it cannot produce. You understand me?
Umenielewa?
This is what's happened today in the church.
Ndio kinachotokea kanisani.
We have Christians that are being born today
Tuna Wakristo ambao wamezaliwa leo hii kwa sababu wanataka baraka,
because they want the blessings. They don't have the power to reproduce.
basi hawana nguvu ya kuzalisha.
So the church is in a mess.
Kwa unakuta kanisa limechanganyikiwa.
All we want is somebody to pray for us, so that they can get blessed, and then they die.
Wanachotaka ni kwamba mtu atuombee ili watu wabarikiwe, halafu baada ya kubarikiwa wanakufa na tunawazika.
And then we bury them, and it's over.
Imekwisha hiyo.
Not with God.
Sio kwa Mungu.
When God chooses you and He plans your plan for your life and gives you a purpose, your seed has to reproduce.
Mungu anapokuchagua akapanga maisha yako, akakupa kusudi, basi mbegu yako lazima izae.
So what happened?
Nini kinatokea?
Abraham produced Isaac.
Ibrahim sasa anamzaa Isaka.
And Genesis 18 verse 14,
Katika kitabu cha Mwanzo 18,
in verse 14,
Mwanzo 18 mstari wa 14
it says, is anything too hard for the Lord?
anasema, kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana?
At the appointed time I will return unto thee according to the time of life, and Sarah shall have a son.
Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume.
The word says at the appointed time.
Inasema wakati huu mwakani.
So you need to recognize in God's appointed time you will have your blessings.
Kwa hiyo lazima ujue kwamba kwa wakati uliopangwa na Mungu utapata baraka zako.
Faith is always tied to time.
Imani inashikiliwa na muda, sio yetu, sio shetani, ila ni imani ya Mungu.
Not ours, not Satan's, but God's. If you believe in the promise
Ukiamini katika ahadi
and you have faith for that promise to come to pass,
na ukatumaini kwa uaminifu kwamba hilo ahadi itakamilika,
it cannot be tied to your time,
basi haitafungwa kwa muda wako, wala sio kwa shetani muda wake, ila kwa muda wa Mungu.
no Satan's time, but God's time. And when God's time comes, there'll be breakthroughs.
Na wakati wa Mungu ukifika, kutakuwa na upenyo.
You will see it.
Utaona.
May God help us to recognize time.
Mungu atusaidie sana ili tuweze kutambua nyakati.
When you know time,
Unapojua nyakati, hakuna ambacho ni cha kuchelewa.
nothing is late. You know it's God's time, it will come to pass.
Unajua huu ni wakati wa Mungu na itakuja kutokea.
So hold on.
Kwa hiyo shikilia, usikate tamaa.
Don't give up. You remember that promise depends on God's timing,
Kumbuka, ahadi inategemea wakati wa Mungu, nayo itakuja kukamilika.
and it will come to pass. May God help us to come out from this wrong concept of desiring our time,
Mungu akutusaidie sana ili tutoke katika mtazamo huu mpotofu wa kutengeneza nyakati zetu, kwamba tunataka hili litokee sasa.
that we want this to happen now. No.
Hapana.
Don't believe even in devil's time.
Usiamini hata wakati wa Ibilisi.
Oh, you're going to have it. You're going to become this and so and so and so.
Utapata, utakuwa hivi na hivi, haitafanyika.
It's not going to work. Remember, God's time is the best time.
Kumbuka, Wakati wa Mungu ndio wakati ulio bora.
And pray always, God, not my will, but thy will be done.
Na mara zote omba, Bwana, ni kwa mapenzi yako, si kwa mapenzi yangu.
And you'll have peace.
Na wewe utakuwa na amani.
And then you'll see in the fullness of time,
Na kwa wakati, ukamilifu wa wakati, Mungu atakupatia.
God will give it to you. God bless you.
Mungu akubariki sana.
Hope you've received something today.
Ninatumaini ya kwamba umepokea kitu siku hii ya leo, na ninaomba kwa ajili ya wakati wa Mungu utokee katika maisha yako.
And you pray for God's time to take place in your life. See you tomorrow.
Tutakuona siku ya kesho. Amen.